Buongiorno, buonasera, buonanotte ragazzi, tutto bene i miei amici, i miei alunni? Oggi facciamo sintesi grammaticale, presente indicativo delle tre coniugazioni del verbi, come verbi in are, verbi in ere, verbi in ire. Karibuni katika channel yetu ile ile ya Kiitaliano na Kihispania, Kitaliano na Kireno. Leo tunaelekea mbele tena katika darasa letu la Kiitaliano ambayo tutasoma verb in present ambayo tulisoma nyuma huko, ambayo kuna wengine kama nasema hajafahamu vizuri. Kwa hiyo hapa na iweka tena hii hali ya present, alafu baadaye tutaifanya ya future darasa la mbele linalofuata, tuoneshe uchambuzi wa verb vipi, kwa sababu aina hizi verb ziko za aina tatu: are, ere na ire, katika hali ya present na katika verb ya yani regular. Kuna regular na irregular. Kwa hapa tunazungumzia regular ambazo zile zina mfumo maalum. Unachukua verb ya are, ya ere na ire. Vile vile hizi are na ere na ire ukishazichambua vile kuna irregular zinabadilika mfumo mwingine katika hiyo present. Kuna ire nyingine zinaishia mfano isco, ishi, ishe, iamo, ite, escono. Pia tutaziangalia. Nafahamu kuna verb zinamalizikia kare, gare, jiare, chiare, pia zinachambulika kivyake. Yaani kiufupi uchambuzi wa hizi verb aina tatu, lakini ukizichambua ukitafuta vipi ziko irregular ziko nini, unaweza kupata uchambuzi wa aina tisa. Nafahamiana. Kwa uchambuzi mfano wa hali ya kwanza tunaenda. Hali ya kwanza mfano verb ya are. Verb ya are kuna katika vijina kuna io, tu, lui, lei, noi, voi, loro. Hizi ile verb ya are unaondosha ile are mwisho. Mfano verb imeandikwa parlare, kule mwisho kuna are, ndio maana tukasema verb in are. Parlare unaondosha ile are mwisho, umtoa mwanzo io unamuingizia o, na tu unaondosha ile are mwisho unamuingizia i, na lui au lei mtu wa tatu unaondosha ile are mwisho unatia a. Noi ambayo ni sisi unaondosha are mwisho unatia iamo. Voi unaondosha are kule mwisho unatia ate, na loro unaondosha are mwisho unatia ano. Kwa hiyo itakuja parlo, parli, parla, parliamo, parlate, parlano. Hapo tushafanya mzizi wa a. Kwa hiyo kuna a na ere na ire. Mzizi wa a tushafanya hapo. Tumefahamiana. Katika ire vile vile unaondosha ere ya mwisho, ile ere, hapo ya ere mwisho unaondosha ere, mtu wa mwanzo unaingia o, wa pili i, wa tatu e, wa nne iamo, wa tano ete, wa sita ono. Mfano scrivere, umeondosha ile ere mwisho kule, mtu wa mwanzo unamtilia o. Io scrivo, tu scrivi, lei, lui scrive, noi scriviamo, voi scrivete, loro scrivono. Verb ya ire vile vile nayo mwisho unaondosha ire unatia zile o, i, e, iamo, ite, ono kwa watu kwa mtiririko ulivyo. Kwa hiyo ukiondosha ire mwisho itakuwa utasema partire, unakuja io parto, tu parti, lui lei parte, noi partiamo, voi partite, loro partono. Umefahamiana mpaka hapo? Kwa hiyo hiyo ni mzizi wa ire. Ukija hapo na verb ya tatu tushachambua hizo, tuna zetu mbele tena. Katika hiyo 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 ire kuna baadhi ya verb zinabadilika, mfano ni regular tuseme, tunaingia kuna capire, finire, spedire, preferire. Hizi zimeishia ire ire mwisho, tumefahamiana. Lakini unafata mzizi huu hapa, mfano ile ire mwisho unaondosha ire mwisho, inatia isco, ishi, ishe, iamo, ite, iscono tare. Mfano capire itakuwa capisco, capisci, capisce, capiamo, capite, capiscono. Finire, finisco, finisci, finisce, finiamo, finite, finiscono. Kwa hiyo mfano wake kama huo. Preferire, preferisco, preferisci, preferisce, preferiamo, preferite, preferiscono.
Kuna spedire unaweza kuifanya vile vile, wafahamiana. Kwa hiyo hii ni verb ya ire ambayo kuna verb zinaingia is, isco, ishi, ishe, iamo, iye, ite, escono. Hapa isco isc na ishi isci. Tume hizi tushasoma mambo ya c ikiwa na i inatamkwa shi, c inakuwa chi, umefahamiana. Ikiwa esc inakuwa shi. Tushasoma katika mambo ya herufi. Kwa hiyo hapa isco, ishi, ishe, na kule chini kuna iskono, umefahamu? Baada ya na ite kuna iskono mwisho. Kwa hiyo ikiwa na o imekuwa isko, ikiwa na i inakuwa ishi, ikiwa na e inakuwa ishe, ikiwa na o inakuwa isko. Kwa hiyo nadhani tushapitia hizo. Hiyo ni verb ya ire ambayo imeingia isko, ishi, ishe, iamo, ite, iskono. Okay, tukija verb ya tumesema kuna gare, kuna kare, kuna jiare, kuna chiare. Mfano verb imeishia gare, imeishia kare. Unafahamu? Mfano verb imeishia kare, vipi inabadilika? Mfano jokare au pagare. Verb imeishia gare, tuseme imekuja pagare. Pagare ni kulipa. Kwa hiyo mtu wa mwanzo kuja pago, wa pili kuja pagi, paga, pagiamo, pagate, pagano. Kwa hiyo hii pagi mtu wa pili, kwa sababu tumesema verb unaondosha are, unatia o, i, a, iamo, ate, a, ano katika verb ya are. Lakini hapa katika mtu wa pili, katika pago mtu wa kwanza pagi, mtu wa pili inabidi ingie h, isiingie i katika g, itakuwa paji. Kwa hiyo imekuwa pagi, imeingia h. Kwa hiyo hapa ni kama tumesema imebadilika yake. Kwa hiyo pago yote ambayo imeishia gare, mtu wa pili unatia g i, g h i, pagi. Umefahamiana? Kwa hiyo tukichambua pagare, pago, pagi, paga, pagiamo, pagate, pagano. Vabu mfano imeishia kare, jokare, joko, joki. Umefahamu? Vile vile nayo inaingia h hapa i. Joki, joka, jokiamo, jokate, jokano. Kwa hiyo inaingia mtu wa pili na mtu wa tatu, wa nne. Kwa hiyo mtu wa pili inakuwa u na mtu wa nne inakuwa sisi. Umefahamiana? Kwa hiyo hapa inabadilika sehemu mbili tu, hii vabu ya kare na gare ambayo inaishia kare na gare, kama tulivyosema joko, joki imebadilika hapa, na joka, jokiamo imeingia h tena hapa, jokate na jokano. Pagare, pago, pagi imeingia h, paga, paga, pagiamo vile vile imeingia h, paga, pagate, pagano. Vabu vile vile iliyoishia jiare, mfano manjare. Hii ina manjare ina voleta ngapi? Moja, mbili, katikati katika are hapo. Kwa hiyo tunapo conjugate tumesema naondosha are ndio tunatia ile o e a a, tumefahamiana. Kwa hiyo hapa kunako e itabidi zikutane e mbili, itabidi moja ife. Kwa hiyo itakuwa manjare, manjo. Umeondosha a r imekuja nini? Manjo. Mtu wa pili manji. Kwa hiyo hapa zilikuwa ziwe e mbili, manji. Kwa hiyo ndio imekatika moja imekuwa manji, ndio utofauti wake hapo. Manji, manjiamo, manja, manjiamo, manjate, manjano. Tumefahamiana. Kwa hiyo vabu ya a r inakuwa hivyo ya jiare, vabu ambayo imeishia jiare ndio kama manjare. Kuna chiare, vabu ambayo iliyoishia chiare, mfano kominciare, tumefahamu kuanza, manjare kula, kominciare kuanza, mfano comincio, cominci. Hapa tumesema cominciare, pana i alafu na kuna r. Ile r tukiondosha, mtu mmoja anatia o, mtu wa pili anatia i, inaondosha r. Kwa hiyo i zitakutana hapa mbili, moja inakufa. Kwa hiyo itakuwa comincio, Tayari cominci, mtu wa pili, comincia, cominciamo, cominciate, cominciano. I hapa moja inaondoka katika sehemu ya mtu wa pili tu. Umefahamiana? Katika mtu wa pili tu, mangi na macominci. Kwa hiyo huku comincia imeingia kama kawaida, isipokuwa yani imefuata mzizi kama kawaida, isipokuwa hapa tu katika nini g mangi na cominci, hizi hapa verb za giare na kare na ciare zimekuwa imeingia e tu peke yake, e moja imekufa. Hiyo ndio tofauti wa giare na care na vile vile ciare na gare. Ukija katika verb za irregular, verb za irregular katika hiyo present utakuta hazina mfumo maalum, sio kama zile zinaingia a, mtu wa mwanzo anaingia o, e, a, iamo, ate, ano, au o, e, e, iamo, ete, ono, au o, e, e, iamo, ite, ono, katika verb za ere na ire na are zinavyobadilika. Kwa hiyo huku katika mfumo huu wa irregular uko tofauti. Unaweza kuwa ukafuata mfumo ule ule wa are na ire na ere, lakini inabadilika verb. Mfano andare, wakati tumesema ondosha are ulikuwa utie o tu pale, ando, andi, umefahamiana, lakini haiko hivyo, maanake haifuati mfumo, ni irregular. Kwa hiyo andare inakuja vado, vai, va, andiamo, andate, vano. Andare kwenda, kwa hiyo unakwenda, unakwenda, anakwenda. Hii ni irregular, imechange total kama tofauti. Isipokuwa katika andiamo imefuata mfumo, andate imefuata mfumo, imekuja katika mzizi wa verb. Mfano avere, kuwa nacho, o I a abbiamo avete ano, tayari o I a abbiamo avete ano ilivyoingia hivyo. Kwa hiyo katika verb nyingine ya bere, kunywa, bevo, bevi, beve, beviamo, bevete, bevono. Tumefahamiana ubadilikaji wa verb kidogo. Okay, tukienda mbele katika verb nyingine hizi za dare, dire, dovere, essere, fare, morire, potere, rimanere, salire, sapere, scegliere, stare, tenere, tradurre, uscire, volere. Hizi unaweza ukazifanya au ukazitafutia nini maana yake, nadhania nafahamika. Dare unaweza ukajitahidi mwenyewe ukajitafuta maana zake, lakini hapa naweza nikakuandikia, lakini ukazidi kuzifanyia mazoezi, kwa sababu verb hizi za irregular zina matatizo yake, zina change ambayo hazifati mfumo. Kwa hiyo hizi unaweza ukazijua in present. Najitahidi sana verb nyingi sana uzijue hali ya present katika hizi verb za irregular. Ukiambiwa verb irregular ipo katika future, uko katika past iko irregular, hii ujitahidi usome, sio uzungumze lugha kwa kusikia watu. Jitahidi sana kusoma verb, na siri ya lugha kusoma verb, ikiwa hali ya present, ikiwa hali ya future, ikiwa hali ya kawaida nyingine yote ile, lakini unatakiwa uzisome. Ikiwa verb unaichambua hali ya present iko vipi na vipi, unaijua hasa. Kwa hiyo ndio maana utakuta unaweza kuongea vizuri sana kwa kupitia hali hii ya kusoma, kuzijua verb, sio kukopi kuzungumza watu wanazungumza hivi, kuna sehemu moja ukitaka kusema vipi nasema vipi, verb uzisome. Okay, hili ni darasa letu lilikuwa na present, imechambua kidogo kwa verb za regular na irregular. Asanteni sana, grazie di tutto ragazzi, ciao.